Katika maisha, kila mmoja akikaa katika nafasi yake husababisha mafanikio makubwa. Ndiyo maana kama daktari akikaa katika udaktari ni lazima mambo yataenda vizuri, na askari akikaa katika uaskari mambo huenda vizuri sana, kwa sababu amekaa katika nafasi yake. Lakini mtu ambaye ni daktari akienda hospitali moja kwa moja atakwenda kuua wagonjwa, atasababisha mambo kutokwenda vizuri. Kwa hiyo hata katika ndoa pia, kama mwanamke atakaa nafasi yake, basi hiyo ndoa itaenda kwa spidi ya ajabu, na mwanaume akikaa nafasi yake, basi hiyo ndoa itakwenda kwa spidi ya ajabu. Lakini ukiona mwanamke amekaa katika nafasi ya mwanaume, hiyo ndoa haitaweza kwenda, na ukiona mwanaume amekaa katika nafasi ya mwanamke, hiyo ndoa haitakuwa na ladha wala haitakuwa na furaha, kwa sababu kila mmoja amekaa katika nafasi ambayo siyo ya kwake. Sasa siku zote huwa tunadhani kwamba kuwa chini ni dharau, lakini ukija kiangalia nyumba nyingi zimejengewa zikiwa chini, magari yote yamejengewa yakiwa chini, hata ndege inayoruka juu huwa imejengewa chini. Kwa hiyo chini ni sehemu ya maisha, kuwa chini ni sehemu ya muhimu sana. Ndio maana nyumba bila msingi haiwezi kuitwa nyumba. Kwa hiyo nyumba ili ikae vizuri, ama ili ikae katika uimara, ama ili ikae katika ubora, ni lazima ijengwe chini. Kwa hiyo chini ni heshima. Kwa hiyo msingi ni wa muhimu sana. Kwa hiyo mwanamke ni kama msingi. Mwanamke nafasi yake yeye ni kukaa chini. Na anapokaa chini mwanamke anapokuwa chini na mwanaume anapokuwa juu, moja kwa moja ndoa itakwenda kwa furaha na raha, kwa sababu mwanaume ni kichwa, mwanamke ni kiwiliwili. Sasa kama kiwiliwili kikitaka kifanye kazi za kichwa, moja kwa moja zitaharibu, mambo yataharibika. Kwa hiyo mwanamke inabidi akae chini, yeye ni mtendaji. Mwanaume inabidi akae juu, kwa sababu yeye ndiye mwamuzi. Kwa hiyo kiufupi, ili ndoa iende vizuri na ili ndoa ikimbie, inabidi mwanamke awe chini na mwanaume awe juu.